Of course, mtazamaji wa Bona TV, tuko maeneo ambayo leo kumefanyika utambulisho rasmi wa movie mpya ambayo imekuja kwa kishindo ambayo inafahamika kwa jina la Kashinde. Moja kati ya watu ambao wapo huko ndani niko naye bidada Flora Mvungi. Ni aje?
Poa, niko poa.
Uko poa? Hongera kwanza kwa Kashinde na kishindo kikubwa.
Asante.
Nataka kufahamu kwenye Kashinde labda umeplay part kama nani?
Kwenye Kashinde nimecheza kama dada fulani hivi wanaojiuza. Wanaotumia miili yao kuingiza kipato.
Ugumu gani umepata kuweza kucheza karakta kama hiyo au casting kama hiyo?
Kiukweli ugumu ulikuwepo kwa sababu ni character ambayo sijawahi kuifanya kwenye movie yoyote tangu nianze kuigiza. Na act tu vitu vingine vingine, lakini sijawahi kuact kama changudoa yani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nahitaji kujua zaidi, labda jinsi wanavyoongea, behavior zao, nini. Unajua wale wanakuwaga hawana aibu kabisa. Kwa hiyo chochote kinachokuja mdomoni kwao wao wanaongea tu. Kwa hiyo it was hard kidogo, lakini baadaye niliweza kumaster.
Labda hujaanza kufikiria pengine Tanzanite kwa akija kuangalia, mama huyu kaigiza vile.
Yeah, ni kitu ambacho kweli ukiangalia lazima ushtuke, lakini mwisho wa siku kinafundisha, kwa sababu mwisho wake baadaye nitakuja kuonekana kujuta na nini na kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo inafundisha, ni mojawapo ya kufikisha ujumbe.
Flora upo kwenye Kashinde. Flora wewe ninakufahamu mimi upo kwenye Bongo Dar es Salaam. Flora wewe mtangazaji Global. Flora wewe upo kwenye series DSTV. Series ipi ile? Ni Kapuni.
Kapuni.
Nataka kufahamu unajigawaje kuweza kucheza play part zote hizo?
Kiukweli kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu sio opportunity ambayo kila mtu anapata. Wengi wangependa kuwa hata sehemu mbili tu, lakini wanashindwa kuwepo. Mimi namshukuru Mungu, ratiba zinakuwa zinapishana. Kapuni na muda wake ambao tunashuti, Bongo Dar es Salaam halikadhalika. Mimi actually sio mtangazaji wa Global, nilikuwa nafanya tu field nikamaliza, lakini ni mwandishi wa habari ambaye sijajikita sana kwenye utangazaji, nipo kwenye mambo ya kijamii zaidi na taasisi ambayo nafanya, mimi ndo mwenyekiti wa hiyo taasisi, nafanya kazi kwenye kazi za kijamii zaidi.
Tutegemee kukuona Flora ukiwa na media yako labda.
Of course ninayo.
Kumbe ipo eh?
Actually ndo nina kama wiki 3 tangu nipate usajili rasmi, inaitwa Zipu Media, ambayo zamani tulikuwa tunaitumia TZ Leo, TZ Leo TV, lakini baadaye kwenye usajili jina likakataa, kwa hiyo tukawa tunaita sasa hivi Zipu Media TZ.
Okay. Flora pia tukiachana kidogo na Kashinde na mambo mengi tunarudi huku. Story kuna wengine Flora na H Baba wameachana, kuna wengine bana hajaachana, kutokana na ukaribu bado unaendelea kuona.
Nisingependa sana kumzungumzia kwa sababu unajua mtu ukishakuwa mzazi mwenzio, kuna vitu lazima viwe private. Lakini kikubwa ni kwamba tu hatuko pamoja and kila mtu anafanya kazi zake, anaendelea maisha yake. Tunaheshimiana, tunawasiliana kwa sababu sisi ni wazazi, tunalea. Kwa hiyo mawasiliano lazima yawepo, hatuwezi kununiana, hatuwezi kuwa na mabifu, hatuwezi kuwa na nini. Bado tuna respect each other.
Nataka kufahamu vipi malezi kwa watoto wake, ni baba bora au ni wale chenga chenga?
Ni baba ambaye anapenda watoto wake sana. Yeah.
Vitu gani labda umejifunza katika ndoa ambavyo unatamani hata ukimwona binti leo anataka kuingia kwenye ndoa unatamani kumwambia?
Kikubwa ambacho ningependa sana wadogo zangu ambao hawajaingia bado kwenye ndoa, kabla hujaingia kwenye ndoa kwanza jiridhishe, take your time, usikurupuke, chunguza ujue, je, huyu ninayeenda kuwa naye for the rest of my life ninaweza kuvumilia yale mapungufu yake mpaka mwisho wa maisha yetu, ama haya mapungufu yangu ambayo mimi ninayo as a person yanaweza kuvumilika na mwenza wangu? Unaelewa? Sometimes unaweza ukaamua kutoka kwenye ndoa si kwa sababu umechoka tabia za mwenzio, ila umeona kwamba tabia zako haziwezi zikamfanya akaendelea kukupenda. Unaelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kumbe that bonding na chemistry haikuwako, ilikuwa tu ndo ile, unajua, sijui nisemeje, yani you like each other, afu mna spend time muda mwingi mko pamoja, you think kwamba you deserve to spend the rest of your life with that person. Kumbe sivyo. Sometimes you need to give each other space kuona, je, do I need this person au nini? Yani kuna vitu kama hivyo, yani lazima uvichunguze sana before getting into a marriage.
Tunamalizia malizia, tunakuja kwenye Bongo Dar es Salaam tena jamani.
Flora, umekuwa dada fulani tapeli. Hafu toka kipindi kile Bongo Dar es Salaam mpaka imerudi tena. Nataka kufahamu maisha yako, labda mtaani au labda umeenda sehemu mkoa au umekaa sehemu kawaida tu. Hivi movement gani ziliwahi kutokea kwa mtu labda kukuhisi unataka kumtapeli?
Hiyo imekuwa ni shida sana sana. Kwa sababu hata kipindi kile kabla hatuja stop kuonyesha Bongo Dar es Salaam, ilikuwa hata kabla sijaanza kudate na Baba Tanzanite, yani mwanaume kuniamini, yani kwamba this is my girlfriend, unajua kukuacha ndani hivi peke yake nini, anakuwa hatrust, yani anahisi kwamba ile unachokifanya kwenye TV ndio hicho ambacho unaweza kukifanya pale. It was hard, lakini baadaye watu wanaendelea kuelewa, lakini bado kuna wachache ambao bado
Haujawahi kupokea simu za vitisho au labda watu wanataka kupiga deal la ukweli mtaani wakataka kushirikisha?
Iliwahi kutokea, lakini alipigiwa bosi Dude, ndo aliambiwa kwamba tunawaharibia watu kazi zao na nini. Yani alipata vitisho vingi sana kipindi hicho.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, nawaambie nini kuhusu Kashinde?
Kikubwa ambacho naambia ni kwamba wasubiri kazi nzuri. Yani Watanzania ama wapenzi wa filamu wote tulikuwa tukiwa na kiu ya kuona kitu kizuri. Kila siku tunakosoa, tunadharau Bongo Movie na nini kwa sababu kulikuwa hakuna kazi nzuri. Kwa hiyo mimi naahidi kwamba hii kazi inayokuja sasa hivi ni kazi nzuri ambayo itaenda kubadilisha mtazamo wa wananchi wengi ambao walikuwa nao juu ya Bongo Movie, na inaelimisha na kuburudisha pia. Wakae tayari.
Mimi nikushukuru kwa sehemu yako. Alikuwa ni Mama Tanzanite Flora Mvungi, ameongea mengi kuhusiana na Kashinde, lakini maisha yake kwa ujumla. Hii ni Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kupata mengi ambayo tunakuwekea kwenye channel yetu.